Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, leo studio pia tumepata wageni ambapo tutazungumzia mambo mbalimbali kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ambapo kitaifa nadhani imeshafanyika. Kwa hiyo kimkoa, kwa maana ya mkoa Mara, maadhimisho haya yanatarajia kufanyika tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2024. Studio pia ninaye makamu mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mara MRPC, mratibu wa chama cha waandishi wa habari hapo mbele atakuja kujiita.
Okay, asante sana. Asante sana kwa nafasi hii. Kwa jina anaitwa Petro Mwakalikamo, ni mratibu wa Mara Press Club.
Endelea tu sasa ni rekodi taji.
Okay. Nafikiri dhumuni kubwa ni kuelekea siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari kimkoa tutafanyia hapa Musoma, na ukumbi nafikiri mwenyekiti ataongea ni ukumbi gani.
Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Rafael Okello, ni kaimu mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mara. Ni klabu, sio chama. Napenda niweke wazi kwa wasikilizaji kwamba tunaita klabu ya waandishi wa habari kwa maana kwamba ni taasisi iliyosajiliwa kisheria kwa ajili ya kuwaunganisha waandishi wa habari mkoa wa Mara pamoja na wadau wa habari mkoa wa Mara.
Tunaona tayari leo umeweza kutembelea studio za Cleo24 TV. Hasa mtazamaji angependa kujua lipi hasa kubwa ambalo limewaleta moja kwa moja kwenye studio za Cleo24 TV.
Okay, asante sana. Kilichotuleta ni kuwaeleza jamii na hasa waandishi wa habari walioko ndani ya mkoa wa Mara pamoja na wadau wa habari. Ninaposema wadau wa habari ni wale ambao wanafanya kazi na waandishi wa habari. Wananchi wanapotaka habari, kuna watu wanaotoa habari. Na hawa ni watu mbalimbali, kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa kisiasa, kuna viongozi wa asasi mbalimbali, kuna wafanyabiashara, taasisi mbalimbali na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo yule ambaye anatoa habari yake kwa ajili ya wananchi kupitia media au kupitia chombo cha habari, huyo ni mdau wetu. Kwa hiyo lengo letu kuja hapa ni kuwaeleza hawa wadau wetu wote walioko mkoa wa Mara pamoja na waandishi wa habari kwamba tuna maadhimisho ya siku ya waandishi wa habari kimkoa. Maadhimisho haya ni kwa ajili ya uhuru wa vyombo vya habari. Kitaifa huwa ni kila mwaka tuna maadhimisho haya kimataifa na kitaifa pia. Hapa Tanzania na kiulimwengu pia tumeadhimisha siku hii tarehe 3 mwezi wa 5, na ndio ratiba yake ya kila mwaka. Mgeni rasmi katika maadhimisho ya kitaifa alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na ilifanyika jijini Dodoma. Kwa wale wanaofuatilia matukio haya nadhani walishuhudia. Tunawakaribisha tarehe 17. Tarehe 17 mwezi wa 5 kwa ajili ya kujadiliana. Huwa mara nyingi tunafanya kwa matukio mbalimbali. Siku hii inaandamana na matukio mbalimbali. Lakini sisi kwa mwaka huu tutakuwa na kongamano ndogo au mjadala utakaowashirikisha wadau hawa pamoja na waandishi wa habari. Kauli mbiu ni uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwamba waandishi wanapoandika habari zao wanahusishaje mabadiliko ya tabia ya nchi, wanawaelezaje jamii juu ya madhara na faida ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mfano, tumeona mwaka huu mvua zimenyesha sana, mafuriko yametokea sana. Kazi ya waandishi wa habari ni kutumia wataalamu wa hali ya hewa wanaojua matukio ya hali ya hewa, kwa mfano TMA Kwa ajili ya kutabiri na kueleza wananchi mambo yanayokuja kutokea.
Ikiwa ni pamoja na kuandaa vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii.
Ndiyo, na wajue madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwamba yanakuja kwa athari mbalimbali.
Yeah.
Wakati mwingine kiangazi kikali sana, ukame, wakati mwingine mvua nyingi sana zinaweza zikanyesha, lakini pia matumizi ya nishati. Kuna matumizi ya nishati kama mkaa na vitu vingine hivi. Kwa hiyo lazima waandishi wa habari tunataka kuona wanafanyaje kazi katika mabadiliko haya ya tabia nchi, wanawaeleza jamii mambo gani ili kuandaa dunia iliyo salama, kuandaa taifa iliyo salama na kuandaa mkoa wa Mara ulio salama. Tutajadili pia uhuru wa upatikanaji wa taarifa. Tunaposema uhuru wa upatikanaji wa taarifa, nadhani tunajua taarifa hizi zinapatikanaje. Ni kuanzia ukusanyaji wake, mchakato wake wa ambao tunaita uchakataji, na pia kutoa taarifa hizi kwenye vyombo vya habari. Kwa vitu hivi ni lazima tuvijue, lakini pia tunakabiliwa na vitu na mabadiliko la mambo ya uchaguzi. Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka ujao tuna uchaguzi mkuu. Uhuru unakuwaje kwa waandishi wa habari? Je, waandishi wa habari wanawapa wananchi taarifa sahihi wakati wa uchaguzi, kuanzia wagombea wa vyama mbalimbali hadi kufikia matokeo yanapotangazwa? Mchakato ukoje? Uhuru unakuwepo? Kwa hiyo tutajadili mambo kama haya. Kwa hiyo hii itatusaidia sana. Tunakaribisha watu wa vyama vya siasa ambao ni wadau wetu wakubwa sana. Kwa kuwa wanakuwa na wagombea, tutaona. Tumekuwa na uzoefu katika nchi yetu wakati wa uchaguzi, hata hawa vyama hivi vya siasa vinabagua sana waandishi wa habari. Na hili ni jambo ambalo ningependa hili nilisemea kwa sasa na niweke wazi kwamba mwandishi mwenye taaluma hana upande. Sisi Mara Press Club tunawafahamu waandishi wetu wenye taaluma na wanafanya kazi kwa uweledi. Kwa hiyo tunajua mwandishi yoyote ambaye amekabiliwa na kazi na ana chombo chake cha kutangazia na ni mwanachama wetu au tunamfahamu, yuko tayari kufanya kazi na mdau yeyote. Na ndiyo, yes, asivunje miiko.
Ili mradi asivunje maadili na miiko ya uandishi wa habari.
Na ninaposema maadili, ni mwandishi ambaye anajua maadili. Sasa kumetokea tabia ya baadhi ya wadau hawa kubagua baadhi ya waandishi ambao sisi kama uongozi wa Press Club hatujajua ni kwa sababu zipi. Sisi tunasema mdau yeyote ambaye anaona mwandishi fulani hamtendei haki au afati maadili ya kazi, atuambie. Sisi tutakaa na mwandishi huyo, na kama hawezi kubadilika, basi hatua zingine za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, lakini si ubaguzi wa wazi unaoonekana. Kwa sababu tukumbuke tuna vyombo vingi. Kwa mfano hapa mkoa wa Mara sasa hivi tuna online TV nyingi, tuna redio za jamii takriban 4 ndani ya mkoa wetu wa Mara. Tuna loko magazeti ya eneo husika. Kwa mfano tuna gazeti la Sauti ya Mara. Kwa hiyo tuna waandishi wa TV kubwa, Star TV, TBC, Channel 10, channel zote hizi tunazo hapa. Kwa hiyo tujue hata wasikilizaji wetu kule, hii nataka niwaeleze wadau wetu hawa. Hawale wasikilizaji wetu wale wananchi, wao ndio wanabagua. Unaweza ukakuta mtu anasikiliza TBC. Sasa mwingine anasikiliza tu Star TV, mwingine tunaita ITV, lakini wengine hata kwenye TV hawana muda kwa sababu ya shughuli nyingi, wanaangalia kwenye simu zao, online TV, blogs. Kwa hiyo unapochukua watu watatu wanne kwenye tukio lako au jambo lako unalotaka kueleza jamii, unaacha baadhi watu wengine, ina maana taarifa zako hazitawafikia.
Ya, ina maana Kusambaa kwa taarifa uwezekano unakuwa ni mdogo sana, na kuna baadhi ya wengine ambao unakuta labda umewanyima haki zao za kuangalia kile kinachoendelea. Mfano unakuta mtu labda yuko ofisini, yeye hana muda wa kufungua TV, anataka angalie kwenye simu. Labda mwingine siku hiyo hana kingamuzi, hana bando, anataka angalie kwenye simu. Kwa hiyo kama hujapeleka mwandishi yoyote ambayo ana online, kwa hiyo tayari utakuwa umemnyima fursa. Kwa hiyo sasa kikubwa ni zaidi kuhakikisha walau wale wanapokuwa na events moja kwa moja pia anaweza akawasiliana na klabu ya waandishi wa habari ambaye pia inaweza ikampa waandishi wa habari sahihi ambao wanaweza kufanya kazi kwa wakati.
Ya, kweli kabisa, ndio.
Yeah.
Kwa sababu tunawafahamu na vyombo vyote tunavifahamu. Kwa akitumia press yetu, akitumia club, anaweza akajikuta anajipunguzia migogoro isiyo ya lazima. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni safi sana. Lakini pia niseme hili kwamba tuna jukumu pia la kuunganisha wadau na waandishi wa habari. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakatuhumu kwa nini wanashirikiana na watu fulani, kwa nini wanaenda sehemu fulani, wanakaa na watu fulani meza moja, wanazungumza, viongozi wa press club na namna gani. Kazi yetu ni kuwaunganisha, kuunganisha wadau, sio kuwabagua, kwa sababu hao wadau ndo wanatuletea maendeleo.
Kuunganisha watu, sio
Wanafanya shughuli, wananchi wanaona, wanafanya shughuli zao wakishirikiana na serikali. Shughuli zinaenda na maendeleo inaonekana ndani ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana kwenye maadhimisho haya kwa ajili ya mjadala huu, lakini pia tujue kwamba press yetu au klabu yetu ni taasisi ambayo haiendeshi kibiashara. Haiendeshi biashara, japo tuna mpango wa kuibadilisha kwa sababu tunaona tunakabiliwa sana wakati mwingine na mambo ya ukosefu wa fedha kwa ajili ya kwa sababu tunategemea wadau na wafadhili.
uendeshaji.
Kwa hiyo tuna mtazamo wa kubadilisha kutoka hapa ili tuone namna gani press zetu zinaweza kujisimamia kifedha. Lakini kwa sasa bado tunategemea wadau, kwamba wadau hao wanaweza kusupport press katika shughuli kama hizi. Na kusupport press sio kwamba ametoa hongo. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba mdau akichangia press kama press kwa ajili ya kuendesha shughuli zake na matukio kama haya kwamba ametoa nini?
Ongo.
Hongo. Si kweli. Wengine wanasema sasa hapo wananunua waandishi wa habari, oh sijui nini. Jambo hili hatuna kabisa, ni kwa ajili ya kuwezesha shughuli ile maalum iende. Lakini sisi tutasimamia kwenye maadili yetu. Mdau afanye kulingana na taratibu za nchi na mambo yanavyotakiwa. Akitenda tofauti kiasi kwamba anataka kuumiza umma, sisi waandishi tunasimama upande wa umma. Kwa hiyo kalamu au TV zikitoka tofauti na matarajio yake, asione waandishi wamefanya jambo ambalo si sahihi. Lakini tukitembea kwenye dira, nadhani wote tutakwenda salama. Mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi, ndiye tunatarajia kuwa mgeni rasmi katika siku ya maadhimisho haya. Napenda niseme hayo kama kuna swali kutoka kwa
Labda kabla hatujanani, labda tuende kwa mratibu wa klabu ya waandishi wa habari, labda kama ana lolote la kuzungumzia, tukiwa labda tunaelekea mwisho, kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, sio wanasiasa.
ndio.
Lengo kubwa ilikuwa ni kufikisha ujumbe kuhusu swala zima la maadhimisho ambayo maadhimisho yanatarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi wa 5 2024 hapo Musoma, ambapo pia atashirikisha uandishi wote kwa maana na wadau mbalimbali, wanasiasa. Lengo ni kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo kauli mbiu ambayo inasema kwamba uandishi wa habari inazungumzia kwamba uandishi wa habari na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Labda kabla hatujaenda kwa mratibu, tungependa kujua kwa nini tumejikita sana kwenye hii kauli mbiu. Kama ulivyoeleza awali, pia umeweza kuzungumzia kwamba ni kwa sababu kumekuwepo na changamoto katika suala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Labda kwa mkoa wa Mara hali halisi ikoje katika suala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi
Okay, asante sana. Tumeanza kushuhudia mabadiliko ya tabia nchi katika mkoa wetu, kwa maana kwamba hata ukiangalia mwaka huu na kama sio mwaka jana, miaka kadhaa hii iliyopita, kuna mvua nyingi zilinyesha sana, na ukitembea hata unapoingia Musoma pale pembezoni hapo unaweza kushuhudia nyumba, baadhi ya nyumba ambazo zimezingirwa na maji.
na maji?
Sasa hii inaleta madhara kwa hawa jamii. Mtu pengine alijenga kwa gharama kubwa sana na sasa hivi hawezi tena kujenga. Kumbe site ambao alifanya kazi ile alijengea haikuwa sahihi kwa wakati wake. Kwa kazi yetu ni kwamba waandishi wa habari ambao wanajihusisha na masuala ya mazingira na waandishi wengineo, ni vyema wajifunze, waelewe mabadiliko haya na kutoa taarifa mapema kwa jamii, kuwaelimisha. Kwa sababu mtaalamu yeye anaweza akasema pale kwenye chumba chake tu, anaongea na watu wachache tu, anawaelimisha, lakini kundi kubwa la jamii liko nje. Ili taarifa iwaendee ni waandishi wa habari. Tumeona pale. Lakini pia mabadiliko haya tunaona yanaathiri. Kwa mfano wale tunaoishi wilaya ya Bunda, Serengeti, kuna watu walijenga jenga maeneo yale.
Na hapa pia hivi karibuni hapa sehemu moja panaitwa Murito, kuna baadhi ya mazao ya wananchi yalisombwa na maji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni changamoto. Kwa hiyo sasa kikubwa labda ni sisi kama waandishi wa habari kuchukua jukumu la kuendelea kuelimisha kupitia redio za kijamii, kupitia hizi online TV. Pale tunapopata nafasi tunaelimisha jamii watafute maeneo sahihi. Na ukiangalia pia mkoa wa Mara pia kuna swala zima la wachimbaji wadogo.
Yes.
Mara nyingi wanafanya maeneo yao sio sahihi, hizi tuseme ni material ambayo wanayatumia katika swala zima la uchenjuaji.
Mimi ningeomba waandishi, wadau wote waweze kuhudhuria, ingawa siku hiyo ni siku yetu muhimu. Kwa hiyo ni siku ambayo tutajadiliana mambo mengi kama alivyosema mwenyekiti. Lakini changamoto yetu kubwa sana, tuna tatizo la bajeti. Kwa hiyo tunaomba wadau waweze kutusaidia ili tuweze kufanikisha hilo swala, kwa sababu bajeti yetu ni kidogo sana, sio kubwa. Kwa hiyo kama tungeweza kutaja account namba yetu ingekuwa ni rahisi, watu wangeweza kutuchangia chochote walichonacho.
Okay, karibu sana, labda uwape hiyo account number pia na mawasiliano moja kwa moja. Mwingine labda anaweza akataka kupiga simu kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Karibu.
Sawa sawa. Account namba yetu ni 01 J 20 62 28 72 00. Jina ni Mara Regional Press Club. Namba za simu ni 0762 40 27 06. Hiyo ni namba ya katibu wa Press Club ambaye ni Pendo Mwakiembe, na naweza nikataja na namba ya mweka hazina ambayo ni 0764 52 59 06. Hiyo ni namba ya mweka hazina wetu anaitwa Veronica Modesti. Na kuhusu taratibu zote na mambo yote tumeshaelekea, tumeshazidi asilimia 80%. Kwa hiyo taratibu zote ziko vizuri, kwa naamini mambo yataenda sawa tu.
Okay, kwa hiyo kikubwa ni watu kukaribia, ikiwa ni pamoja na kutuunga mkono chochote kile ambacho mtu umejaliwa, kwa sababu kutoa ni moyo, sio tajiri. Mwingine anaweza kujitolea chochote kile kuhakikisha lengo hasa ni kufanikisha. Tukiwa tunaelekea mwisho, labda makamu mwenyekiti, una lolote ambalo unasema hili nisipolisema nitakuwa sijakutendea haki? Karibu.
Ninachoweza kusema ni kwamba hii siku ni siku ya pekee sana kwa wadau wetu. Tumekuwa tukisikia malalamiko ya mara kwa mara, baadhi ya wadau wanalalamikia waandishi wa habari. Wasilalamikie nje. Hii siku ni siku nzuri sana, na ndio maana tumeamua kuja kueleza kwenye vyombo hivi vya habari ili viwafikie kwamba kama ana jambo ambalo wanahisi waandishi tunaenda tofauti au tunafanya isivyo, tunamkaribisha ili aeleze jambo hili, kwa sababu ndio siku tunabadilishana mawazo. Aje pale atueleze, tukosoane, tuwekeane kwenye mstari ili tuende kwa amani na salama zaidi tunapoamua kuwasaidia wananchi.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni makamu mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mara MRPC, Rafael Okello akieleza ni jinsi gani kama una changamoto yoyote au kuna changamoto ambayo umekumbana nayo kwa uandishi wa habari, unaweza kutoa taarifa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Mratibu, labda tukiwa tunaenda mwisho, ni lipi lolote labda ambalo unaweza kuzungumzia? Karibu.
Mimi kikubwa zaidi naweza nikasema maadhimisho ya mwaka huu tunataka tuyafanye yawe tofauti na maadhimisho mengine. Lakini kikubwa zaidi ni waombe waandishi wote, kwa sababu kuna waandishi wanakuwaga wamejitenga, wao hawajuagi hata Press Club, hawajui Mara Press Club inafanya nini. Kwa hiyo ni waombe waandishi wote, kwa sababu Mara Press Club ndio inasimamia waandishi wote wa mkoa mzima kwenye masuala ya nidhamu na masuala kwenye kazi. Kwa hiyo ni waombe waandishi wote wa mkoa Mara tujumuike, tuazimishe siku yetu ili iweze kukamilika.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, endelea kutazama Cleo24 TV bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera alikuwepo Gitano Moremi, naitwa Francis Cleophas.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.